Nimekupata kwa uzuri kabisa kutoka hapa jijini Mwanza, na tumekuwa tukitembea katika vituo mbalimbali tangu asubuhi zoezi hili lilipofunguliwa la kupiga kura saa 2 mpaka lilipofungwa saa 10, na zoezi lililofuatia sasa ni kuhesabu kura, lakini kutangaza matokeo pia. Na sisi katika tembea tembea zetu sasa hivi tupo katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela, na hapa tupo katika mtaa wa Majengo Mapya, kituo cha Kabwalo, kata ya Buswelu, ambapo hapa tupo na msimamizi wa uchaguzi katika kituo hichi na anakwenda kutangaza matokeo. Ataanza kwa kujitambulisha jina lake na kutueleza hali ilivyokuwa, lakini tutaenda moja kwa moja kwenye matokeo. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Ikra Kipa, ni msimamizi wa uchaguzi katika mtaa wa Majengo Mapya. Uchaguzi katika mtaa wa Majengo Mapya kwa kweli tunamshukuru Mungu, ulikuwa ni wa amani na usalama. Watu walijitokeza kwa wingi kuliko hata tulivyotegemea, ingawa kulikuwa kuna changamoto ya mvua, lakini haikuwazuia watu kuja kupiga kura. Kwa hiyo kwa hilo tunashukuru, na mpaka sasa tumemaliza kwa amani kabisa.
Na tuende kwenye matokeo sasa.
Asante. Mtaa wa Majengo Mapya vilijitokeza vyama viwili katika kugombea uchaguzi wa serikali za mitaa. Mtaa mmoja, naamini chama kimoja kilikuwa ni CCM na chama kingine kilikuwa ni CHADEMA. Lakini katika nafasi ya wajumbe mchanganyiko pamoja na wanawake hawakutokea upande wa pili, ilikuwa ni chama tu kimoja ambacho ni CCM. Na naomba nitangaze matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa kama ifuatavyo. Kulikuwa na mgombea anaitwa Esther Samuel Kambei, anatokea chama cha CCM na huyu amepata kura 130. Mgombea mwingine upande wa wanawake anaitwa Veronica Wambura wa CCM na yeye amepata kura 199. Na idadi ya waliojiandikisha katika kupiga daftari la upigaji kura walikuwa 577, lakini leo waliojitokeza katika kupiga kura walikuwa 322, na idadi halali ya kura zilizopigwa ni 355 na idadi ya kura zilizoharibika ni 18. Kundi la wagombea wa ujumbe mchanganyiko pia walikuwa ni chama kimoja ambacho ni chama cha CCM na matokeo yao ni kama ifuatavyo. Mgombea wa kwanza anaitwa Adolf Mulokozi kutoka chama cha CCM na alipata kura 70. Mgombea mwingine anaitwa Peter Masindoki wa CCM amepata kura 117 na mgombea mwingine anaitwa Oscar Mpondo wa CCM amepata kura 180 na idadi ya waliojiandikisha katika daftari la mpiga kura walikuwa 577, idadi waliopiga kura ni 384 na idadi ya kura halali ni 476 na idadi ya kura zilizoharibika ni 20. Pia tulikuwa na wagombea wa nafasi ya wenyekiti wa serikali ya mtaa ambapo walitoka katika vyama viwili, CHADEMA na CCM kama niliposema hapo awali. Kulikuwa na mgombea wa chama cha CHADEMA anaitwa Filipo Mageni Mpanduji amepata kura 32, na pia kulikuwa na mgombea wa chama cha CCM anaitwa Daniel Cosmas Kagaruki amepata kura 246. Asante. Idadi ya waliojiandikisha kupiga kura ni 577. Idadi ya waliopiga kura ni 288 na idadi ya kura halali ni 278 na kura zilizoharibika ni kura 10. Kwa hiyo hayo ndo matokeo yetu halali ya uongozi wa serikali ya mtaa katika mtaa wetu wa Majengo Mapya, na sasa mshindi wetu wa uwenyekiti ni Daniel Cosmas Kagaruki.
Naam, Sera Mafuru, ni wananchi hao wakishangilia ushindi huo kwa kiongozi wao ambaye pengine wao walikuwa wakimtarajia, lakini kwa sasa ni kujuze kwamba pia nilipita katika halmashauri ya wilaya ya Magu, katika kituo cha kitongoji cha Nyalikungu, mtaa wa Manyasini, huko wilayani Magu, ambako nako hali ilikuwa kama hivi.
Kituo cha Nyalikungu waliopiga kura waliojiandikisha
Ni 394. Idadi ya wapiga kura ni 377. Idadi ya kura halali ni 365. Idadi ya kura zilizoharibika ni kura 12. Nikiwa kama msimamizi wa kituo cha kupiga kura cha Nyalikungu, naomba nitangaze matokeo kama ifuatavyo. Tulikuwa na wagombea wawili. Tulikuwa na mgombea Doto Makoe Kwanguzi. Doto Makoe Kwanguzi ni wa chama cha CUF, amepata kura 17. Tulikuwa na mgombea Maira Paulo Enos. Maira Paulo Enos ametoka chama cha CCM, amepata kura 348. Hivyo basi, mamlaka niliyopewa kama msimamizi wa kituo cha Nyalikungu, namtangaza Maira Paulo Enos kama mwenyekiti wa kitongoji cha Nyalikungu.
Naam, hivyo ndivyo hali ilivyokuwa katika kituo cha kitongoji cha Nyalikungu, mtaa wa Manyasini huko wilayani Magu, ambako tulipita mapema kabla ya kufika katika kituo hichi cha Majengo Mapya hapa katika kata ya Buswelu katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Mtazamaji wa TBC1, bado tunaendelea kupita katika vituo mbalimbali kuangazia hali ikoje na washindi wanatoka katika vyama vipi na matokeo yapoje kwa ujumla wake. Nirejeshe matangazo.